بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين. قال الإمام محي الدين يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى: الحديث 32 عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم، فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا.
نعم. الحديث 32، حديث 32. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، na imepokewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Sa'd bin Malik bin Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallam amesema, la darara, hapana kudhuru. Hiyo ni moja katika tafsiri au moja ya tarjama zake, hapana kudhuru, wala dhirara, wala dhirara, wala dhirara, wala hapana kukusudia kudhuriana. Nafi kwa maana ya annahi, msidhuru wala msikusudie kudhuriana. Hii ni moja katika tarjama ya hadithi hii, na hii inakuja kutokana na maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala aliposema katika kauli yake, wala dhirara ay wala mudharra, akasema wal farqu baina ad-darari wad-dirar, na tofauti iliyoko baina ya ad-darar na ad-dirar, anna ad-darara yahsulu biduni qasd, kwamba kudhuru kunapatikana pasi na kukusudia, walmudharra biqasd, na mudharra ni kwa kukusudia. Walihadha jaat bisighati almufaala, na kwa sababu hii ikaja katika sigha ya mufaala, dhirara la wala dhirara, sawa. Kwa hiyo moja katika maana, lakini katika tafsiri pia imekuja la dharara, hapana, msidhuru, msidhuru, wala dhirara, wala msidhuriane, wala msidhuriane. Msidhuru kwa maana ukamtia mtu madhara, wala msidhuriane. Na la hapa ni nafia, nafiatul jins, kama ikisemwa hapana madhara wala hapana kudhuriana, hapana madhara wala hapana kukusudia kudhuriana. Ikitumika la nafiatul jinsi, na maana habari yake itakuwa imeondoshwa. Na hii iko kwa wingi katika lugha ya Kiarabu. Washaa fi dhalbabi isqatu al-khabar idha al-muradu ma'a suqutihi dhahar, kama alivyosema katika Alfia Imam Ibn Malik rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hapana madhara katika upande wa sheria, katika ibada sheria haikuwekwa kwa ajili ya kumdhuru mtu. Kwa hiyo ad-dararu fi shar'i muntafi, madhara katika sheria hayapo. Sheria yote imejengwa kuwa ni sheria yenye manufaa. Mfano, mtu mgonjwa ataswali kwa kusimama, akishindwa ataswali kukaa. Atajitoharisha kwa maji, asipoweza atajitoharisha kwa mchanga, kwa sababu sheria haitaki kumpa madhara mja. Lakini pia dharar inakuwa katika sheria na adhirar inakuwa kwa mukallaf, au adharar inakuwa katika sheria Na katika sheria, katika pande zote mbili, ad-darar wad-dirar, yote katika sheria, na kadhalika ad-darar wad-dirar kwa mukallaf. Mukallaf yasidhuru wala asiwadhuru watu wengine, haitakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo ad-dararu muntafin fi kila alwajhain. Wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na maana ya neno hili la dharara wala dhirar, pana kutia madhara, yani watu wasidhuru wala wasidhuriane. Wengine wanasema dharar ni ismu na adhirari ni fi'l. Madhara hayapo, hayatakiwi yawepo, wala kudhuriana hakutakiwi kuwepo. Yani umeelewa nini kwa maneno mengi? Kwa hiyo tarjama tulizozitaja kama ni mbili au tatu, zote zafaa kwa sababu zimejengeka juu ya misingi ya kauli za wanawachuoni. Lakini kitu cha msingi cha kushika ni kwamba wewe hutakiwi kujidhuru wala kuwadhuru watu wengine kwa kukusudia au bila kukusudia. Sheria haikujengwa katika madhara, haikuja kumdhuru mtu, haina madhara sheria ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haitafaa madhara katika mambo ya ibada, mtu akafanya jambo la kujidhuru wala la kutaka kuwadhuru wengine. Ndio maana la dharara wala dhirar, hapana kudhuru, hapana madhara wala kudhuriana. Hii ni moja katika tafsiri. La dharara, hapana madhara, wala dhirar, wala hapana kukusudia kudhuru. Hii ni tafsiri nyingine. Lakini tukisema hapana, tunakusudia maana ya usifanye, usidhuru, msidhuru wala msidhuriane, ndio maana yake. Kwa sababu la imekuja kwa maana ya ni nahi, la nafia, lakini kwa maana kwamba ni nahia. La ni nafia, nafiyatu liljins, kuja kukanusha, lakini maana yake ni kukataza, usifanye. Umeelewa? Tayib.